Moja ya video ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii ni video ya ZUCHU, maneno ambayo alikuwa anamwambia Diamond Platnumz mbele ya mashabiki waliokuwa wamehudhuria kwenye show hiyo yamemuibua Juma Lokole na kuja kuizungumzia issue hii. Juma Lokole naye amezungumza baada ya video hii ya ZUCHU kuzungumziwa na watu wengi sana. Maneno hayo ya ZUCHU ambayo alikuwa anamwambia Diamond mbele ya mashabiki yamewafanya watu waamke mwaka 2022 huu waanze kwa vicheko sana. Lakini hebu tunukuu kutoka kwa Juma Lokole, afu tukimaliza kunukuu kutoka kwa Juma Lokole tutatazama video hii hapa ambayo inachekesha sana. Lakini Juma Lokole alianza kwa emoji za kucheka kama nilivyowaambia, moja ya video ambayo inachekesha sana ni hii hapa. Juma Lokole alianza kwa video za kucheka. ZUCHU anajiamini hadi raha, akaweka emoji za kucheka. Mtasubiri sana kuachika mwaka 2023. Mtasubiri sana kuachika mwaka 2023. Wachawi mtu hang'oki. Wachawi mtu hang'oki. Hayo yalikuwa ni maneno ya Juma Lokole baada ya kuposti video hii hapa, ambayo na mimi napenda nikusogezee wewe mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ili ukiwa unasherehekea mwaka wako 2023, moja ya kitu ambacho kitakusherehesha ni moja ya posti hii ambayo nimekupostia kwenye ukurasa wetu wa Safi Online. Tutazame moja ya video hii hapa, tukirejea tutatazama komenti, tutasoma komenti za wadau walizungumzia nini issue hii.
Kote inawahusu munasubiri niachike, niko pale. Thank you so much.
Lakini baada ya kutazama video hii hapa, nadhani umemsikiliza ZUCHU alichokizungumza akimwambia Diamond mbele ya mashabiki wake ambao walikuwa wamehudhuria pale Ramada Hoteli kwenye show yao safi kabisa ya kuaga mwaka 2022 na kuukaribisha mwaka 2023. Ilikuwa ni bonge ya show ambayo Diamond amefanya, imekuwa show ya historia kwa sababu ameanza kuimba nyimbo toka Diamond hatujamjua mpaka hivi leo. Lakini wadau na wenyewe wamezungumzia issue hii, kama huyu hapa aliweka komenti yake akaanza kwa emoji za kucheka, huyu dada atakuja kulia kilio cha Wema Sepetu. Oh, eh? Huyu dada atakuja kulia kilio cha Wema Sepetu. Oh, maskini. Lakini mwingine huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa akasema, jiamini mami, akaweka emoji za kucheka, akaweka emoji za kumnyoshea mikono. Na tena ningekuwa mshauri wake ningemwambia azae faster, ikiwezekana apige mapacha, apige mapacha, mzidi kuumia, na kitoto kitokacho kifanane na Diamond, akiache dukani kwa Isma kiwe kinashinda, maana wifi ana wivu yule, ndo hivyo na ataolewa tu. Akiweka emoji za kucheka. Team ZUCHU amkeni mlaiki. Oh. Lakini huyu mwingine naye aliweka komenti yake safi akasema hivi, ila aliyemvalisha ZUCHU jamani, naomba apewe mkataba. Ila aliyemvalisha ZUCHU jamani, naomba apewe mkataba wa kumvalisha tu, kwa mara ya kwanza kapendeza sana. Oh. Eh? Mtu ambaye designer ambaye amemvalisha ZUCHU apewe mkataba wa kuendelea kumvalisha. Huyu mmoja ya shabiki yake anasema hivi, kwa mara ya kwanza ZUCHU toka aanze kumuona ndo kapendeza. Je, ni kweli ZUCHU kapendeza toka mwanze kumuona? Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, posti watu walioingia msiposti stage, postini watu walioingia msiposti stage. Akaweka emoji za kucheka, nimeona makalio. Oh, hehe, watu mnachunguza jamani. Nimeona makalio, akaweka emoji za kucheka. Lakini yani kanajishaua aka kanguchilo.
Fyatu tu eh? Kanajishaua haka kangu chilo fyatu tu, lakini vina muda basi. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka lakini huyu hapa abakishe akiba ya maneno, akaweka emoji za kucheka. ZUCHU bakisha akiba ya maneno, Acha kuzungumza hivyo, wadau wanasema hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema anakwambia niko pale. Lakini huyu hapa hiyo show kachambwa sana. Hii show kachambwa sana, akaweka emoji zake safi za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake safi kabisa akasema mtu analipa milioni 7 na kichambo juu, wakiandaa tena show ya namna hii ikijaza nipo pale, niite mbwa. Oh, eh? Hapo nipo pale, hapajai magi, kila mtu niko pale, niko pale, niko pale, hapajai jamani eh? Lakini huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa akasema hivi, mbona watu wanasema show mbaya? Akaweka emoji za kucheka, hebu tupeni ukweli jamani. Lakini huyu mwingine aliweka komenti yake safi kabisa akasema ila hii show, akaweka emoji za kucheka, acha nikae kimya tu, nitaambiwa nina wivu, lakini tunatunza kumbukumbu. Akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa walisema hivyo hivyo. Lakini hii hapa ni mwingine alisema Diamond anapenda sana huyu dada, Diamond anampenda sana huyu dada jamani, anachekesha tu kama mwehu. Diamond anampenda sana huyu dada, ila dada anachekesha kama mwehu. Lakini huyu hapa aliweka komenti yake safi kabisa akasema sisi hatujasema waachane, ila kiujumla hawapendezani. Oh, sisi hatujasema waachane, ila kiujumla hawapendezani. Maneno ya wadau hayo. Lakini huyu mwingine alikuja, sisi tupo hapa, akaweka emoji za kucheka, yetu macho. Oh, sisi tuko hapa, akaweka emoji za kucheka, yetu macho. Lakini kweli nitaamini Zanzibar uchawi upo kama huyu anaolewa. Kweli nitaamini Zanzibar uchawi upo kama huyu anaolewa, akaweka emoji za kucheka. Siku nikiona ndoa ndo nitaamini. Oh, lakini hapa ndo sasa hivi chupi aache wazi. Oh, sorry. Oh. Watu wameanza kuweka komenti zao, komenti tata, hizi zinaitwa komenti mwendokasi. Watu wanaendelea kuweka komenti zao nyingi sana kwenye ukurasa wa Juma Lokole ambao leo wameamua kutusherehesha na New Year hii. Happy New Year wadau wetu wote wa Safi Online, tunawatakia minyamanyama, na sisi mtupe mialiko yenu, ni muhimu sana kwetu. Tupeni tu mialiko na sisi tutakuja kama ilivyo ada. Napenda kuwashukuru sana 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 wanafamilia kwa kuendelea kutusapoti sisi Safi Online kuwa kituo chenu pendwa kabisa cha kupatia umbea wa hapa na pale. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki. Presenter wenu ni Mozi Viva.